E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Nandy na Diamond Platnumz bila kusahau. Mange Kimambi kama msemaji pia dada wa taifa ameweza pia kuliona hili sakata ambalo linaendelea la Nandy kuweza bwana kulalamika sana kwamba bwana Wasafi wanamuonea sana gere. Wasafi kila siku wanajitahidi kutengeneza mbinu tofauti tofauti za kuweza kumshusha, lakini Nandy anasema kila ambacho Mwenyezi Mungu kaweza kumpatia hakuna binadamu yoyote anayeweza kukichukua. Kila ambacho Mwenyezi Mungu kaweza kumpatia, Nandy anasema hakuna binadamu yoyote ambaye ana uwezo wa kukitoa ndani yake. So anasema Wasafi Media wanakuwa wanatengeneza mbinu za kumshusha, lakini kwa sababu yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu anadai hawataweza. Sasa Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram amekuja hapa na kumshauri Nandy kama Mpare mwenzake, kwa sababu tunafahamu Nandy ni Mpare, Mange Kimambi ni Mpare. Kwa hiyo manake wote hawa kabila moja kutoka hawa ndio wanasemaga kwamba homeboy na homegirl. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Nandy, hebu wacha, usiwape nafasi ya wao kuweza kukupa stress mamangu. Achana na Wasafi, wewe toa hit after hit. Watu wanataka mziki mzuri, hawajali kuhusu kuolewa kwako, hawajali kuhusu kuwa na watoto. Beyonce ana watoto watatu na mume, lakini bado kabaki kuwa namba 1 artist kwa wanawake. Concert za Beyonce zinajaa young people only, na wakati yuko na miaka 40 plus na ana watoto pamoja na mume. Angelina Jolie ana watoto msururu na kabaki kuwa number 1 actress. Usiongele kwamba usiongelewe na usinge, okay, sawa, hapa ameandika kwamba usingezaa wala usingeolewa, ungesemwa pia kuwa unazeeka bila kuolewa au na kuzaa. Wetoa hit after hit. Watakuelewa tu kwa baadaye. Ila ushauri mmoja tu, achana na hii pathi ya kiki na kujikweza Nandy. Anasema kwamba hii ndiyo inayokushushia brandi kwa sasa. Go back to the African princess. Yule ambaye tunamfahamu sie, yule ambaye tunampenda sie, yule humble and sweet bila ma fake life. Watu wamemisi Nandy yule wa kule. Anasema tokea harusi trendi, it's like unataka kuendelea kutrendi, ndo unajikuta unafanya mambo yanayokushushia hadhi. Wewe fanya mziki mzuri tu. Fake life waachie wasanii wa Wasafi. Mwiga Alikiba, please. Anasema jamaa hajui kujikweza wala kufake life. Maisha kwamba hajui kujikweza wala kufake maisha. Anasema ila yupo juu toka enzi za tanu. Anasema we love you mpare mwenzangu. Mimi naandika habari zako kwenye app sababu tu ya njaa, ila nakupenda sana mwaya. Ni kitu ambacho ukaweza kukiandika Mange Kimambi, ambapo huyu hapa anasema kwamba wewe Mange Kimambi, wagu na ukweli mwingi kweli. Unaandika sababu ya njaa, sio? Kwa sababu kwamba binafsi sijui Watanzania huwa tuna shida gani. Wakati ana mimba yake kubwa tu alikuwa anaendelea kupiga kazi, watu wanamsema oh, utulie we hadi ujifungue. Sasa kajifungua katulia, mtoto apate kidogo joto la mama, wameanza tena oh, ausikiki. Sasa mlitegemea ajifungue na bado aendelee kutoa hit, ili hali ameongeza kiumbe mwingine aliyehitaji attention yake 100%. Anasema kwamba yeye bwana ndo mara ya kwanza kupata mtoto, atadjust tu ambavyo akiendelea kutoa kwamba jinsi ambavyo muda unaenda, tuache kumpa pressure, atajisikia less of her, kwamba atajisikia less of herself na kwamba na kumuona mtoto kamharibia upepo. Anasema family ni kila kitu katika maisha. Mimi hata ukitulia 2-3 years, kwamba 2 or 3 years sioni tatizo, as long as mume wake na watoto wake wanapata yote wanaoyategemea kwake as a wife and a mother. Sie wengine tusubiri tu Kwa kweli. Anasema kwamba pale ambapo atakuwa tayari basi atatupatia kile ambacho tunakitaka. Anasema usijipe pressure Nandy, ushakuwa, acha kujitengenezea monster ili usikike. Just tunza familia yako, fanya kazi yako at your own pace. Anasema kwamba hakuna wa kukukimbiza ili mradi ulali njaa. Jamani, tumsikilize Nandy.
This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, alafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike, msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane, kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie hamjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yani sijapenda. Yani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu? Why? Yani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kaongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa.